Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea mara tu baada ya sakata la Diamond Platnumz kuhudhuria katika uzinduzi wa hafla ambayo ilikuwa inamhusu Christina Shusho, mmoja kati ya wasanii au waimbaji wa Injili hapa Tanzania wa muda mrefu. Tunaelewa kabisa kwamba Christina Shusho bwana ameshafanya vitu vingi sana katika industry ya mziki wa Injili, akiwa ametanguliwa na Rose Muhando na wengine wengi, lakini yeye amekuwa akifanya poa mpaka hii leo. Sasa kitu ambacho amekifanya Christina Shusho ni kwamba mnamo siku ya Pasaka, ilikuwa ni siku ya Jumapili by the way, ni siku ambayo Christina Shusho bwana alifanya hafla na pale Dar es Salaam Mlimani City, na alialika watu wengi sana, lakini kitu ambacho watu wengi sana wamevutiwa nacho ni kwamba hakuwa tu kwamba eti amealika watu wa dini peke yake, ni vile vile ni kwamba alialika mpaka viongozi wa serikali, bila kusahau baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz. Na hili tukio lote lilirushwa kupitia Wasafi, na ilikuwa kuna matukio ambayo yamekuwa highlighted zaidi, ambayo yame take over the internet, ambayo yametrend zaidi. So leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vilitrend zaidi katika hafla ambayo iliandaliwa na Christina Shusho katika siku ya Pasaka, ambapo moja kati ya vitu hivyo ni kuhusiana na suala la kwamba inaeleweka kabisa kwamba Pasaka hii bwana ya mwaka huu imeambatana na mwezi wa Ramadhani. Umeona, Pasaka ya mwaka huu imefuatana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ukizingatia ni kwamba bado Pasaka imeisha, sherehe ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka ishapita, lakini watu walikuwa kwenye mfungo na pia vile vile mfungo wa Ramadhani unaendelea. Sasa katika mwaliko huu bwana ulifanyika jioni, muda ambao watu wote walikuwa wameshafuturu, na Diamond Platnumz pia alialikwa, japokuwa ni Muislamu lakini pia alikuwepo, na akasoma baadhi ya mistari ambayo inapatikana katika Biblia. Akasoma mstari sehemu ya Yona na pia vile vile sehemu ya Mathayo. Alirifaa baadhi ya mistari ambayo inapatikana katika Biblia ambayo inaendana na ile eventi ya siku ile pale Mlimani City ambayo ilikuwa ni event ya Christina Shusho. So Diamond Platnumz bwana ametrend sana huko mitandaoni kutokana na suala la yeye kusoma Biblia katika tukio hilo, na amezungumza baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na Biblia. Lakini pia ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba wadau huko mitandaoni bwana wamekuja kulipuka na kuzungumzia na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala hilo la Diamond Platnumz kusoma Biblia katika hiyo hafla. So kumekuwa na mambo mengi sana. Kumekuwa na mambo mengi sana, na hapa moja kwa moja nataka nikusomee baadhi au usikie kwanza Diamond alivyosoma baadhi ya mistari ya Biblia alafu tuendelee.
Alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa, katika vitabu vitakatifu mfano Biblia inasema katika Yona 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu.
So Diamond bwana alisikika akiwa anasoma baadhi ya mistari katika Biblia, na ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana bwana wafurahi, washauti, wapige kelele, wafurahi sana kwa kitu ambacho Diamond amekifanya. So kutokana na tukio hilo, kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti. Kwa mfano, kuna page hapa inasema bwana, nyie mimi mbona mpaka naogopa, ila Diamond anafaa kuwa mchungaji. Anavyosoma Biblia ni vizuri kabisa, utadhania ni mtumishi kama watumishi wengine. Okay? Sasa hii imesababisha wadau wameanzisha mijadala huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja kuuliza, je, kusoma Biblia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makosa? Watu wamekuwa wakijiuliza hivyo kwamba je, hili swala la kijana wa Kiislamu kama Diamond Platnumz na huu ni mwezi wa Ramadhani, je, kusoma Biblia, kitabu ambacho kina hakiendani sana na kitabu cha Qur'an. Mambo mengi sana ambayo yameandikwa kwenye Biblia hayashabihiani na mambo ambayo yanaelezwa katika Qur'an. Sasa ukiwa kama kijana wa Kiislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, kusoma Biblia ni kitu sahihi kwa mwezi huu? So kuna watu wameanzisha hiyo mada baada ya Diamond kufanya hivyo. So hapo kumekuwa na maoni mengi sana. Kwa mfano kuna jamaa hapa, kuna bidada hapa anaitwa Asia Abdallah amekuja hapa amecomment, ameelezea kidogo kuhusiana na swala hilo la Diamond kusoma Biblia kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani. Ameandika kwamba kwanza mwenyewe huyu Muislamu au Muislamu na anafunga, Lazima na anafunga hiyo Ramadhani yenyewe, alafu aende kwenye Pasaka, funga yako zote zinakuwa zimeharibika. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona? Kwa kuna mtu hapa amesema kwamba kama Diamond ni Muislamu na anafunga Ramadhani, basi kitendo tu cha yeye kwenda kusherehekea sikukuu ya Pasaka moja kwa moja kimepelekea funga zake zote zimeharibika. Kwa mtu hapa anaitwa Skiove TZ anasema kwamba bwana, kabla hajasoma maandiko yoyote Uislamu umeishakataa, baada Waislamu walishamkataa baada yeye mwenyewe kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema kwamba amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa urembo amelaaniwa mwanaume mwenye kuvaa urembo wa kike na mwanamke mwenye kuvaa urembo wa kiume. Ameandika hivyo. Huyu anakwenda kwa jina la Slevo TZ ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nyanda ameandika kwamba bwana, wapo mashehe kabisa na wanasoma Biblia, wewe unachoshangaa ni nini hapo? Kuna mtu ameandika hivyo. Of course hii issue tushawahi kuiona hata kwenye miazala waga, kuna baadhi ya mashehe waga wanasoma Biblia kama kwa ajili tu ya kuhakikisha wanawapa watu elimu au kwenye mambo ya mabishano na nini, kuweka vitu sawa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Levs William anasema kwamba bwana, hawajui walitendalo. Vitabu vyote ni takatifu. Biblia neno unalolisoma mule linakufundisha nini ndani yake. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lombizo OG anasema kwamba Diamond yuko level nyingine kabisa, kama rais anawasapoti wachungaji na kushiriki wito. Diamond ni muhimu, ni muhimili mkubwa sana na anasimama kwa ajili ya jamii nzima. Much respect kwake. Binadamu wengi tunaelewa hii kwa nini amefanya hivi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Brigade John 9319 anasema kwamba bwana, kwani Qurani na Biblia vimeandikwa na nani zaidi ya sisi wenyewe? Hebu tumwache Mungu ndo ajue na kuwa nani amekosea na nani amepatia. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kusuggest hivyo kwamba judgment tumwachie Mungu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Matt Bet Motez anasema kwamba bwana, huyo shehe au mhadhiri huyo shehe au mhadhiri akitaka kufundisha lazima awe na Biblia pembeni na nukuu nyingi za mafundisho yenu zinatoka kwenye Biblia. Hakuna Muislamu atafundisha Biblia, atafundisha bila kutaja Ukristo kwa ubaya au kwa uzuri. Bila Biblia huko kwenu pia mambo hayajitoshelezi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Silva Naiza anasema kwamba Bwana Mungu akuzidishie nasibu, utazidi kufanikiwa na kizazi chako chote. Hata mimi pia ningekuwa nakijua Kiarabu, ningependa sana kusoma Quran takatifu. Waislamu wengi sana wataenda motoni, wana ubaguzi wa viwango vya juu. Mwenyezi Mungu anawaangalia tu, kiama mtakipata. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sio kila aniitaye Bwana atauona ufalme wa Mungu. Unamuita mtu wa imani nyingine kafiri, mnajua maana ya kafiri? Kuna viongozi wa dini wanawapoteza sana. Mwenyezi Mungu wasamehe, hawajui walitendalo. Unaona bwana? So hii imekuwa ni mada ambayo kiukweli imekuja kuibua hisia za watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kiundani. Unaelewa? Yaani watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kiundani, yani sio kwamba kwa kurashia rashia, hapana, watu wame dive deep kuzungumzia hii issue. Wengi sana wameona kwamba hakukuwa na ubaya wowote kwa sababu Diamond amesimama pale kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kwa ujumla, kwa hiyo sio issue personal, hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo wanaona kwamba hakuna makosa yoyote yale ambayo Diamond Platnumz ameyafanya kwa kusimama pale katika hafla ya Pasaka ambayo imeandaliwa na Christina Shusho, pia vile vile kwa udhamini wa Wasafi, na Wasafi inayowakilishwa na Diamond kama kiongozi. Kwa hiyo Diamond kitu ambacho amekifanya kusoma Biblia kuonyesha kwamba yuko pamoja au amejifungamanisha na tukio lile, hakukuwa na ubaya wowote. Okay, tumalizie hapa comment moja. Kuna mtu anasema kwamba Bwana Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Mnaweza kuniambia kwamba mtume wenu Muhammad Alisilimishwa na nani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Molel 7691. So in short ni kwamba wewe pia unaweza kutuwekea maoni yako. Hebu tuendeleze mjadala hapo chini katika comment. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.